Ni shangwe la mashabiki wa Yanga Sports Club hapa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kumchabanga TP Mazembe magoli 3-1 katika mchezo wa kundi D kombe la shirikisho Afrika. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mashabiki wakiwa wanaimba wanasema kwamba wameroa. Hicho ndicho ambacho kinachoimbwa hapa sasa hivi. Wamefanyaje?
Wameloa.
Wameroa.
Wameloa hatari sana.
TP Mazembe
Wameloa, wako chaka ni chaka chaka.
wameroesha.
Kwa kweli tunashukuru Mungu. Unajua nini? Walichokitarajia hakijatokea. Waliotarajia jana sio, waliotarajia leo sio. Ndio maana tunasema wameloa. Yaani wameloa. Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe.
Nasemaje? Nasemaje? Dada Jeni umefurahi. Huu mpira umechezwa sio nji hii. Lomalisa. Hapana, hapana, hapana. Wamefanyaje? Wamefanyaje? Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Zile goli zao tatu za jana tumewalipia. Kabisa. Tumewalipia. Wadogo zetu hawatudai. Ndio. Tunasema mara ya mwisho amefanyaje?
Kigelegele baba. Kigelegele tukisikie.
Kigelegele, kigelegele.
Helwa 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 helwa. Eh bwana, mimi nina furaha kubwa sana, ila cha kuambia ilikuwa hamna namna, sisi ilikuwa ni kujilipua tu. Si issue sio TP Mazembe. TP Mazembe toleo la ngapi?
Ambao ni TP Mazembe toleo la ngapi?
Issue sio TP Mazembe. Hiyo TP sijui TP Mazembe. TP Mazembe toleo la ngapi?
Hapo sasa.
Wao walikuja wakachukua mchezaji kwetu, wakaenda kwao. Sasa sisi na wao mkubwa nani? Ndio maana tukasema kumbe sisi ni wakubwa. Kwa hiyo ilikuwa haina namna, lazima wakae kwa hali yoyote ile. Tumewapigia pila, ili pila linaitwa pila from Qatar. Okay, I think you understand what I'm talking about. Yeah! That is a pillar from Qatar. Yeah. Qatar is a football of kombe la dunia. Yeah. And when you go to the Qatar, you can go and kukuta pira lilopigwa leo na Young Africans. Yeah. Tunapokuwa na furaha maneno huwa yanapotea. Ila mpaka tutulie tena yanakuja kurudi. Nasemaje? Tunasemaje? Tunasemaje? Wameloa. Wameloa.
Mkapofuana macho.
Tumewalipia heleni, eti tumewalipia heleni, tumewalipia deni lao, walipigwa goli 3 na sisi tumewaonyesha. Eti oh, mjifunze kupitia sisi, tujifunze nyinyi kufungwa huko. Wakaingia kinyume nyume. Ai, kinyume nyume. Kinyume nyume, lakini wapi? Kinyume, lakini wapi? Kinyume nyume, lakini wapi? Lakini wapi? Lakini wapi? Yote kwa yote wakaingia kinyume nyume, lakini yote kwa yote si tukasema pesa, kuna njia nyingi za kujipatia pesa, kuna njia nyingine sio ndefu. Hasa wewe, yani dakika 90 uwezo wako tu wa kutumbukiza mpira wavuni unapata milioni 5. So 1 milioni 5 plus no times 3 times 3 3 times 3 unapata milioni 15. Sasa 15 unajua binadamu tumeambiwa kweli. Kwa tuna milioni 18 ambayo imeingia tayari kwenye akaunti ya Yanga Africa. Tumekabidhiwa pale pale, tumeziona kwa macho yetu.
Kigelegele, mimi nataka uniambie kuhusiana na yale magoli matatu ambayo yamefungwa. Lipi ni goli bora sana kwako?
Mwenzangu nilikuwa biza uwanjani.
Hujayaona?
Kaka.
Umesimuliwa na nani?
Nilikuwa nauliza nani kafunga la mwisho. Hivi nani kafunga la mwisho? Wewe! Hatari! Kapiga bonge la goli. Mimi nahisi lile goli la kwanza na goli la Kisinda lile kapiga goli la hasira kulaleki. Maana kila kigusha mpira it is kupiga wanamwangusha, wanamwangusha. Sasa yakasukuma ndani. Alafu hakuna kitu kilichonifurahisha kama Kennedy Musonda kufunga goli katika mechi ya muhimu kama hii.
Kwa nini umefurahi sana? Kwa nini
Yani I'm going to sleeping well. I'm going to sleeping well today. And I saw, I'm telling you sure, I will come at here Mpenja TV tuendelea kuongelea furaha yangu. Asante sana. I love you. Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Yaani
hii hapa ni timu ya nyumbani kabisa. Hao ni washikaji zetu, wananchi.
Sisi tuna Bangala.
Bangala.
Tuna Mayele.
Ndio maana nasemaje? Hii hapa ni ndugu zetu. Yaani hakuna shida.
Ila wakubali Yanga.
Nakubali Yanga Yaani imetufanya hivi kabisa tunaikubali.
Yanga imechinja huku.
Wala hamna shida. Ila tunakubali. Wengi wachezaji ni wa Kongo, ni Aise pamoja.
Hamna shida, hamna shida.
Sawa. Hebu niambie kwa mpira ambao umeushuhudia leo mkipoteza katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Tanzania magoli 3-1.
Oh, mpira ni mzuri sana, tumeenjoy. Ila Yanga imeonyesha ubora wake, tumeona. Yaani tumefurahi.
Tuliambiwa kwamba itakuwa ni dabi ya Kongo. Umeshuhudia dabi ya Kongo?
Unajua sisi ni mabingwa. Sisi tumekuja kuinua nini Yanga. Umesikia? Yaani hivi Yanga imefunga Simba, yaani Yanga yani inakuwa kama
Yanga amefunga Simba? Amefunga TP Mazembe. Mbona Simba tena?
Sorry. TP Mazembe. Yaani inakuwa kama tunatangaza, sijui kama naweza semaje kwenye Kiswahili.
Mbona sio kama mmeshindwa kiuwezo?
Hamna.
Mmezidiwa na Yanga kiuwezo.
Tunamsubiria nini Yanga nyumbani? Tunamsubiria Yanga nyumbani. Unajua sisi yani nyumbani tunaweza mpiga hata 5 hata 8, hakuna shida.
Wamewapigia mpira mwingi.
Hamna mpira mwingi hapa.
Bwana bwana. Sawa, TP Mazembe anasema kwamba hajapigiwa mpira mwingi, wanawasubiri Yanga kule Kongo, lakini hapa katika dimba la Benjamin Mkapa Tanzania wamechabangwa magoli 3-1. Mambo vipi? Mambo. Mbona umeduaa?
Sijadoa, ndo kawaida yangu hiyo.
Ni kawaida yako kuwa hivi?
Ndio.
Wewe mwana Simba afu umegonga uzo wa Coastal Union, si ndio?
Sahihi kabisa.
Sawa, niambie kuhusiana na mpira wa mtani ambao umeshuhudia hapa akishinda katika uwanja wa nyumbani magoli 3-1 kwa TP Mazembe. Amesema kwamba hawezi kufungwa hapa, lakini mtani amemfunga.
Yani hizi ni mbio za sakafuni.
Kwa 0. Leo Yanga mtani wenu kashinda.
Sema amejitahidi. Siwezi
lakini kashinda magoli 3-1.
Lakini wameshinda magoli 3 sawa. Lakini kwa mpira huu hapa,
Waliopiga mwingi Kwa nini hafiki popote?
sehemu yoyote. Hawafiki sehemu yoyote. Yaani mpaka sikiliza, umesikia? Yaani mpaka hizi ligi zote hizi nini mzunguko wote unaisha. Yanga wanaishia pointi 3 tu. Ndio pointi 3 na goli 3 tu.
Kwamba hatofunga tena.
Yaani hawaendi sehemu yoyote. Umesikia? Yaani hawaendi sehemu yoyote, ndio safari yao imeishia hapa hapa. Kweli yani.
Wewe Simba.
Yanga amejitahidi.
Yanga amejitahidi au amecheza vizuri?
Yaani amecheza vizuri, mimi Simba. Ila Yanga amecheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamejitahidi. Mimi nimetoa hela yangu leo, nimetoka Kivule.
Kwa hiyo tumwakilishe.
Mimi nimetoka Kivule. Jana nilikuja na leo nimekuja, mimi Simba.
Jana mmepoteza, pole.
Tumepoteza, lakini leo Yanga wamecheza mpira, nimefurahi.
Nani Yanga umemuona pale upiga mwingi sana mchezaji wa Yanga?
Wachezaji wote, timu nzima imejitoa. Timu nzima imejitoa Yanga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe.